Usiyeshindwa Mwokozi, usiyeshindwa Baba, kweli wewe ni Mungu, usiyeshindwa Mwokozi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Bado sijaona ni kana kwamba mmemshukuru Mungu wa mwanzilishi. Ningeomba sote kwa pamoja tukaweze kusimama tumshukuru Mungu wa mwanzilishi, tumshukuru kwa uzima na kwa amani. Hakika Mungu wa mwanzilishi anatupenda. Nyosha mkono wako mahali ulipo ukamshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa uzima na kwa amani. Hakika ametusafirisha, ametulinda na mengi. Ni wangapi wamepata ajali, lakini wewe umeweza kulindwa, umeletwa hapa siku hii ya leo. Tumempa nini Mungu wa mwanzilishi? Sote kwa pamoja, watu wa vifaa, sote kwa pamoja tukaweze kumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Paza sauti yako juu kaweze kumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Mwaka huu wote ameweza kutulinda kutoka Januari hadi saa hii. Umempatia nini Mungu huyu wa mwanzilishi? Umemregeshea nini Mungu huyu wa mwanzilishi? Umempa nini? Amekupa pumzi ya bure, amekupa uhai, amekupa uzima. Umemregeshea nini Mungu huyu wa mwanzilishi? Hakika anastahili kupewa sifa. Wangapi wanahuzunika na magonjwa, lakini mimi na wewe ni wazima. Wangapi wanatamani hata kutembea, lakini mimi na wewe tumewezeshwa. Hakika Mungu wa mwanzilishi anastahili kupewa sifa. Mshukuru Mungu wa mwanzilishi, mshukuru kwa wema wake, mshukuru kwa neema yake, maana hakika anastahili kupewa sifa. Hakika anastahili kuinuliwa na kupewa sifa, maana yeye ni Mwokozi katika maisha yetu. Mshukuru kwa kutusafirisha kwa amani, kutuleta mbele za mtumishi wa Mungu. Mshukuru kwa ajili ya uzima aliyokupa. Mshukuru kwa ajili ya familia aliyokupa, watoto aliyokupa. Usiangalie matatizo ulionayo, usiangalie shida ulionayo. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu, hakika atatenda kwa wakati wake. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda mrefu, Mungu wa mwanzilishi atatenda. Mpe tu shukurani, maana hakika anastahili. Asante Mwokozi Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Baba wa mbinguni. Tunakushukuru Mwokozi Yesu, maana hakika unastahili sifa na utukufu. Sote kwa pamoja tuseme amina. Amen. Amen. Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Hakika yeye ni Mwokozi. Haleluya. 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 Hakika Mungu wa mwanzilishi amepokea shukurani zetu. Haleluya. Hakuna wa kulinganishwa, Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana, Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kulinganishwa, Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana,
Paza sauti yako juu, maana hakika hakuna wa kufanana.
Asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo ni furaha tena ndugu zangu kuletwa mbele za Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake, na waomba tusimame, maana muda wetu umefika wa kumregeshea huyo shukurani jinsi ambavyo ametulinda, ametuchunga, ametuepusha na mengi tu. Mungu akatuepusha kwayo ili tupate nafasi hii ya kumshangilia yeye. Bwana asifiwe sana. Katika tenzi za rohoni, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi, siku zote niwe karibu na wewe. Haleluya. O karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi. Oh, karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi. Haleluya, siku zote niwe karibu na wewe. Haleluya, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Haleluya, siku zote niwe karibu na wewe. Haleluya, siku zote karibu na wewe. Mimi nasafiri duniani, mimi nasafiri duniani. Haleluya, nilalapo niwe karibu na wewe. Haleluya, nilalapo niwe karibu na wewe. Haleluya, nilalapo niwe na wewe. Haleluya, nilalapo niwe na wewe. Ana kwa nguvu zangu sifu mwamba uwe. Ana kwa nguvu zangu nikusifu mwamba uwe. Haleluya, mashakani niwe una wewe. Haleluya, mashakani niwe una wewe. Haleluya, mashakani niwe una wewe. Haleluya, mashakani niwe karibu na wewe. Ana nyumbani mwa juu yangu. Ana nyumbani mwa juu yangu. Ana nyumbani mwa juu Watamiliki, watamiliki milele. Watu wa Mungu wamepata ufalme, watamiliki, wana wa Mungu wamepata watamiliki, wana wa Mungu wamepata watamiliki, watamiliki milele milele, watamiliki milele, wana uzima milele milele, wana uzima milele, wana uzima milele milele, wana uzima milele, watamsifu milele milele, watamsifu milele, watamsifu milele milele, watamsifu milele, watamwimbia milele milele, watamwimbia milele, wana furaha milele milele, wana furaha milele, wana ufuraha milele milele, wana furaha milele, wana uzima milele milele, wana uzima milele, wana ushindi milele milele, wana ushindi milele. Haleluya! Wana ushindi Bwana. Wewe dhihirisha huo ushindi kwa Mungu wako mbele zake asubuhi ya leo. Haleluya! Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wana ushindi milele milele, wana ushindi milele, wana ushindi milele milele, wana ushindi milele, wana uzima milele milele, wana uzima milele, watamsifu milele milele, watamsifu milele. Wana wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki milele. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki milele. Wana wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki, watamiliki kwa milele, watamiliki milele milele, watamiliki milele, wana uzima milele milele, wana uzima milele, watamwimbia milele milele, watamsifu milele, watamwimbia milele milele, watamsifu milele, wana furaha milele milele, wana furaha milele, wana furaha milele milele, wana furaha milele. Hey, furaha iko wapi Bwana? Haleluya, haleluya. Furaha ya Bwana. Wana uzima milele milele, wana uzima milele, wana uzima milele milele, wana uzima, watamsifu milele milele, watamsifu milele, watamwimbia milele milele, watamwimbia milele, watamwimbia milele milele, watamwimbia milele, watamwimbia milele milele, watamwimbia milele, wana furaha milele, wana furaha, wana furaha milele, wana furaha. Hebu tunyoshe juu mikono yetu tumshukuru Bwana. Ndugu zangu wapendwa, oh, asante.
Mungu wetu uliye hai, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa wema wako, ninakuinua Bwana kwa wema wako Baba. Vile Mungu umetulinda, umetuchunga, umetusaidia kwa kila jambo, umetuepusha Bwana kwa kila neno lile lisilofaa, hata tumeona asubuhi njema. Ni wewe Mungu wetu kutugharamikia. Sante Mungu wetu, sante Baba wa mbinguni kwa huo wema wa ajabu ambao Bwana umetutendea asubuhi ya leo. Ee Mungu, sante Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwaminifu kwetu siku na mchana Baba, unatusaidia tena unatuwezesha Baba. Sante Bwana kwa wokovu, sante Bwana kwa uzima, sante kwa amani, sante kwa furaha yako. Jina lako ee Mungu
Tuwe nayo nia moja katika Bwana, wenye kupendana kama ndugu. Wasikitikivu watu wenye unyenyekevu. Tuwe nayo nia moja katika Bwana, wenye kupendana kama ndugu. Wasikitikivu watu wenye unyenyekevu. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana. Tu viungo kwa mwili mmoja katika Kristo, kila kiungo kwa zamu yake. Tujenge mwili wa Kristo ili kanisa lisimame. Tu viungo kwa mwili mmoja katika Kristo, kila kiungo kwa zamu yake. Tujenge mwili wa Kristo ili kanisa lisimame. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana.
Nani atatudhuru tukitenda mema, mioyoni tuwe tumejazwa dhamiri njema, adui ajaposema uongo atahayari. Basi nani atatudhuru tukitenda mema, mioyoni tuwe tumejazwa dhamiri njema, adui ajaposema uongo atahayari. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana. Hapo ndipo hakuna adui atakayetutoa pendoni mwa Mungu. Tukisimama kwenye zamu zetu, ushindi wa kweli unapatikana.
Sikiliza habari za Paulo na Sila, watumishi wa Mungu walofungwa gerezani. Sikiliza habari za Paulo na Sila, watumishi wa Mungu walofungwa gerezani. Ni sababu gani? Ni sababu gani Paulo na Sila kujikuta gerezani? Ni sababu gani? Ni sababu gani Paulo na Sila kujikuta gerezani?
Kwa sababu ya Injili ya Yesu, Paulo na Sila walifungwa gerezani. Kwa sababu ya Injili ya Yesu, Paulo na Sila walifungwa gerezani.
Wakiwa gerezani, Paulo na Sila walipata mateso mengi sana. Wakiwa gerezani, Paulo na Sila walipata mateso mengi sana.
Walivuliwa nguo na kupigwa viboko, walipata mateso gerezani. Walivuliwa nguo na kupigwa viboko, walipata mateso gerezani.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine nao waliwasikiliza. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine nao waliwasikiliza.
Ghafla tetemeko kuu la nchi likaitikisa milango ya gereza. Ghafla tetemeko kuu la nchi likaitikisa milango ya gereza.
Na milango ya gereza ikafunguka, na vifungo vya wote vikalegezwa. Na milango ya gereza ikafunguka, na vifungo vya wote vikalegezwa.
Sasa usiishi kwa gereza la umasikini.
Sifu
Sasa usiishi kwa gereza la umasikini. Sasa usiishi kwa gereza la magonjwa. Sasa usiishi kwa gereza la magonjwa. Sasa usiishi kwa gereza la dhiki shida. Sasa usiishi kwa gereza la dhiki shida.
Sifu Mungu nawe utafunguliwa.
Wakati wa shida, sifu Mungu. Wakati wa raha, sifu Mungu.
Them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mhubiri akisimama, sisi tuko tayari atuambie kila neno, atuambie kila neno.
So when the preacher stands up, we shall be ready so that he may tell us everything. He should tell us everything.
Akitoka hapa, unatoka na amani
When he leaves this place, you live there with lots of peace,
ambayo hukuja nayo hapa, lakini umeipata kwa sababu umekubali kukusanyika pamoja.
which you never came with right here, but you've got it here because you've agreed to gather together with other people.
Kwa hivyo tusimpotezee wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Therefore, we should not waste his time. Let's please bow our heads. Let me give the chance early in good time.
Baba, ninakushukuru mchana wa leo kwa upendo wako mkuu Bwana, maana ni mapenzi yako Kristo wa Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkuu umetupa Bwana, umetupa Mungu wa mwanzilishi uwezo huu, uzima huu, maana unatujua Bwana maisha yetu, ndio maana umetutia nguvu kuja kulisikiliza neno lako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Baba, ni asante kwa kutujalia Bwana kufika kwa amani, kutujalia Mungu wa mwanzilishi kufika kwa amani ili kusikiliza neno lako. Ninakushukuru Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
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 Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Therefore, settle down wherever you are.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anakuja pale ulipo.
God of the first founder mother, inside his servant, is coming to exactly where you are.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We are grateful to the God of the Founder Mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
for the prayers of the servant Emmanuel K. Mzungu
kwa alivyotulinda
for securing us
wiki nzima tangu Jumapili.
the whole week from Sunday.
Tumetembea hapa na pale,
We have been walking here and there.
tumesafiri hapa na pale,
We have traveled here and there,
tumelindwa
but we have been secured
mpaka tumekuja pamoja.
until again we have assembled together.
Amen.
Amen.
Maana hata wewe ukalala, lakini mtumishi wa Mungu halali.
Because if you sleep, but the servant of God is not sleeping.
Yeye anaomba,
He is praying.
anaomba, na Mungu wa mama mwanzilishi
He is praying. And the God of the founder mother normally hears him.
humsikia. Haleluya!
Hallelujah.
Na tunamshukuru Mungu
And we are grateful
wa mwanzilishi
to the God of the founder mother
kwa vile anavyoendelea kumtia nguvu,
for the way he continues to strengthen him,
kumtayarisha kwa ajili ya Krismasi ijayo.
preparing for the forthcoming Christmas crusade.
Amen.
Amen.
Tukiamini ya kwamba
Believing that
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder mother
atamtia nguvu kuhudumu vile hajahudumu.
will strengthen him to minister more than he has done before.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Mwenyewe anasema mimi najisikia tofauti mwilini mwangu,
The Bible says, or he is normally saying that I'm feeling some difference in my body.
tofauti kubwa sana ya meno.
There is a big difference I'm feeling in my body.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha
Showing that
uzima umeingia
life is now coming in
na unaendelea kukamilika.
and it continues to be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo tuombavyo sisi, maana watu wanakuja wanahamu kusikia kutoka kwake.
And that is our prayer. Because people are coming. They are so hungry to come and hear from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanahamu kusikia kutoka kwake.
They are so hungry to hear from him.
Kila saa anakuambia yeye ndiye alipewa fimbo hii
So every time I'm telling you, he is the one who was given the rod to divide the Red Sea so that we may cross.
ya kugawanya bahari ya Shamu ili tuvuke. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo shetani hata japokuwa na pingamizi gani,
So even though there may be some hindrances,
ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
the devil is defeated in the name of Jesus.
Kwa hivyo kwa furaha nyingi aliyo nayo, yeye amewasalimia sana kwa jina kuu la Bwana Yesu.
So because of the much joy that he has, he has passed your greetings in the great name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante sana kwa kupokea salamu zake.
Thank you very much for receiving his greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye alipewa.
He is the one who was given.
Hata pepo akapiga vita namna gani,
Even if the devil fights,
yeye asemalo Mungu anamsikia,
but whatever he says, God hears him.
na yeye aombalo Mungu anamsikia.
And what he prays, God hears him.
Mara nyingi huenda kwake na maneno mengi mengi.
Many times I go to him with so many things.
Sisi na mzee Zia hapa,
I, together with Pastor Zia here,
hata wenyewe tuna mawazo, hili likaamuliwa hivi yaweza kuwa sawa, lakini twende kwanza, sawa baba.
we have some thoughts that maybe if this is decided this way, but all the same, let us go to him.
Lakini tutaenda tumwambie hili liko hivi, hata tulikuwa tunaona kama ingekuwa hivi, lakini tunangoja maamuzi yako.
So we tell him this one is this way, but we were waiting for your opinion.
Lakini yeye utaona anawaza ni kweli, lakini hili liwe hivi.
But you see him thinking truly, but let this be this way.
Na ukiangalia analoamua huwa ni haki kabisa.
And if you look round, his decision is very much right.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ni kweli vile mnasema,
He says it's very correct what you're saying.
hata hiyo nayo si mbaya, lakini fanyeni hivi na hili liwe hivi.
That is also not bad, but do this. And let this be this way.
Na ukiangalia kweli tulikuwa offside.
And if you observe carefully, we were offside.
Ukiangalia hilo lake ndio sawa kweli.
If you look, what he has said is what is correct.
Nasema na kweli vile amesema mtumishi, hiyo ni kweli.
Then you say, truly, what the man of God has said is true.
Na yale mawazo yetu yalikuwa kweli pale kungekuwa hivi.
Okay, our ideas were nice, but then we were outside.
Maana yeye ndiye aliyepewa.
Because he is the one who was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukitaka tufaulu sisi na tufaulu na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, tuondoe akili zetu tusikilize mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
And if we want to see any success and succeed, and God to continue to be together with us, let us forget about our understanding and listen to the man of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Tuache mawazo ya akili akili,
Let us forget about our ideas because it doesn't go according to his understanding.
maana yeye haenendi kwa akili, anaenda katika roho. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana si yeye,
Because it's not him.
ni Mungu wa mwanzilishi ndani yake.
It is the God of the founder mother in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukitaka tufaulu, tunaweza kuwa na akili nyingi kweli na plus plus nyingi nyingi tuwe nazo kweli, lakini tuzihakikishe kwake.
So if we want to see any success, you may have some ideas, many ideas, and so many additions here and there. Let us have all that, but let us confirm everything from him.
Na ukiona anasema hili likae hivi na hili likae hivi, tuache akili zetu,
And if you see that he hears that he says, let this be this way and that way. So let us forget about our understanding.
ndio tutafaulu.
And that way we shall succeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndivyo Yehoshafati aliambiwa na Mungu.
That's exactly what Jehoshaphat was told by God.
Aliamuka asubuhi na mapema,
He woke up early in the morning
akaangalia, watu wana mawazo mengi, huyu hivi, huyu hivi.
and he observed around. He said, people have so many thoughts. This one is thinking that and this one is thinking that.
Lakini akawaambia, ndugu zetu,
But he told them, my brothers, I know you have great faith in God, even to move mountains.
najua mna imani kubwa kwa Mungu hata ya kuhamisha milima, lakini mkitaka mfanikiwe, msikilize nabii.
But if you want to see success, let us listen to the prophet.
Amen.
Amen.
Imani mnayo kweli kubwa, hata mnajisikia mumesimama imara, lakini ili ufanikiwe,
You have faith truly, very big faith. And in fact, you feel that you are so firm. But for you to be successful, amen,
amen, hata uone Mungu anafanya kazi,
until you see God is working with you, whatever you're thinking comes to pass.
hata uwazayo ya faulu, sikiliza nabii.
You have to listen to the prophet.
Amen.
Amen.
Ndio Paulo, Sauli kweli, punda za baba zimepotea,
That's why Paul, that is Saul, the donkey or the ass of the father were lost.
wametafuta mpaka wamechoka,
They have sought for them and they were tired.
lakini mtumishi akasema kuna mji hapa, kuna mtu
But the servant of God said, there is a home or city here.
ambaye asemalo
There is a man of God in this city.
huwa ile asemalo.
Whatever he says comes to pass.
Wametafuta mpaka wamechoka,
They had sought for the ass and they were tired.
lakini wamefika mahali kwa karibu na mji wa mtumishi wa Mungu.
But they had come closer to a city that the man of God was.
Wamechoka bado warudi nyumbani.
They were tired. They wanted to go back home.
Hata wanawaza tangu asubuhi mpaka inafika saa 11
In fact, they were thinking, from the morning until now it's about 5.
bado baba yetu sasa
It's only now our father remaining
aanze wasiwasi na sisi, pengine tumepotea.
to be worried because we are maybe lost.
Badala ya kuwa na wasiwasi na punda,
Instead of being worried because of the donkeys,
sasa atakuwa na wasiwasi na sisi.
now he will be worried because of us.
Amen.
Amen.
Karibu baba, karibu.
Welcome, Father. Welcome.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu.
Welcome, servant of God.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante.
Thank you. Welcome.
Karibu baba.
Thank you. Welcome very much.
Amen. Karibu sana mzee wetu.
Welcome very much.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Makofi, makofi kwa Mungu wetu.
Let us appreciate our God. Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Asante sana. Karibu baba.
Welcome, man of God.
Amen.
Amen.
Mhubiri, mhubiri rudi,
Come back, preacher.
maana ya saa hii yeye ni mwenye muji.
Amen. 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 Amen.
I have returned him because
kwa sababu yeye ndiye yuko kwa mji saa hii hapa.
he is now in this home.
Si vibaya yeye kuondoka
It's not bad for him to leave or maybe to sit
na kukaa sehemu ile, sawa.
at that place. It's okay.
Hiyo ni heshima,
That is honor.
hiyo ni heshima.
That's honor.
Kwa hivyo akimaliza hiyo kazi, kiti chake kiko tu pale, lakini hii kazi
So after he is done with the work, then his seat is there. But this work,
tukiimaliza, tena narudi kwa kiti chake hicho hicho, hatujabadilisha kitu.
if we are done with it, then he'll go back to his seat. We haven't changed anything.
Maana unaweza kusema lako tayari,
Maybe you have an idea
maana watu wakutaka mazuri
because you are people who are looking for good things, and good things are coming to you.
na mazuri mtayapata. Mnaamini hilo ndugu zangu?
Do you believe that?
Sasa mimi
So I
nawasalimia nyote
am greeting you all
katika jina la Bwana Yesu.
in the name of Jesus. Amen.
Tukae wapendwa,
Let us sit down, beloved.
tukae.
Let us sit down.
Kazi ya Mungu ni ushirikiano, ni ushirikiano.
The work of God is through fellowship. It's through fellowship.
Tuko tayari usiku na mchana kutimiza la Mungu,
We are much ready, day and night, to fulfill the word of God,
ili Mungu mwenyewe akija atukute tuko tayari kwa neno lake.
so that when God comes, that he finds us we are ready in his name.
Kuja kwetu hapa siku ya leo hii ni Jumapili, umesikia yote hayo.
So our coming here this morning, this is a Sunday. You have heard all that.
Sasa Mungu anaangalia kinachomzuia mtu asifaulu si kitu kinatoka mbali,
But God is observing what hinders a man not to have success. It's not something that comes from far.
kiko ndani ya huyu mtu.
It is right inside this person.
Kitu chochote
Anything
ambacho mtu anacho moyoni mwake,
which a person has in his heart.
Mungu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
God says the enemy of one's man is just from your house.
Halengi mkeo, halengi mumeo,
It's not aiming at your husband or your wife, but it is the mind that is in you.
ile nia uliyo nayo, ile nia uliyo nayo
It is the mind that is in you.
inageuka kuwa adui.
It turns or changes to be an enemy.
Lakini tukiwa na nia nzuri, yote tunayotaka utayapata.
But if we have a good mind, then everything that you want will come to you.
Lakini kinachozuia mtu asipate mazuri
But the thing that hinders one from not accessing good,
ni kitu kiko ndani yake huyo mtu,
it is something that is inside this person.
kiko ndani ya mtu.
It is inside that person.
Sasa watu hulaumiana,
So people do blame one another.
sijui huyu angelikutembea dunia hii alilishwa nini,
I don't know why this man is still walking in this world. Why he should have so many things.
maneno mengi tu. Hicho ndicho kitu cha mtu ndani ya mtu,
Now that is the thing inside a person.
hiyo peke yake.
Only that.
Walimuuliza Bwana Yesu,
They asked Jesus Christ,
mbona tunaambiwa tusipoosha mikono ndio tukala chakula, tunaonekana sisi tunatia chakula unajisi.
why is it that we are asked that we have to wash our hands? If we don't do that, then we are defiling this food.
Hata kwa ng'ung'uta ng'ung'uta vumbi unaweza kuchukua tonge ukala ukashiba,
But if you dust your fingers and hands, you can even continue eating and be filled.
lakini kilicho ndani ya Mungu
But what is in this person?
hicho tunahubiriwa, tumeenda huku na huku.
That is the thing. We are being preached. We have gone there and there.
Missionary baba wa imani
Missionary, the father of faith, used to say,
alikuwa akasema kinachomsumbua mtu kiko ndani ya huyo mtu.
the thing that's giving one trouble is right inside that person.
Halafu anauliza, je, una amani na babako na mamako?
And then he asks, do you have peace with your father and your mother?
Yanatokea kwamba hatuna.
And then it comes out that we don't have.
Anasema ya tengezeni haya na mtamuona Mungu.
Then he says, you amend all this and you shall see God.
Na hata leo yako hivyo hivyo.
And even today, it is the same thing.
Watu wa Mungu popote mnapokaa, msikate tamaa,
People of God, wherever you're staying, do not despair.
msikate tamaa.
Do not despair.
Tukatae kitu kilicho ndani yetu
Let us reject that thing that is inside our hearts, which is spoiling the things.
ambacho kinaharibu mambo. Tukitengeneza hilo, Mungu naye atafanya kazi tena kubwa,
So if we amend that, then God is going to do some great works in us.
maana Mungu ni Mungu wa kuokoa.
Because God is a saving God.
Sasa kama una maneno ya kuokoa ndani yako wewe mtu wewe
So if you have a thing that can save, in your heart, you as a person, You will be saved.
utaokolewa. Harusi zimesomwa hapa, harusi
The announcements have been made here about weddings.
zimesomwa.
They have been read to us.
Sasa mambo ya kuoana si vita.
So thing that concerns marriage is not a fight or through fights, no?
Aliyesema tutaoana
The one who said we shall marry is God.
ni Mungu, na angelikusema hivyo hata leo.
And he still says the same even today.
Hata leo ndio tuko hapa kusudi hii leo.
Even today. That's why we are here for the purpose that today,
Najua umesikia mengi mhubiri,
I know that you have heard from the preacher.
Mungu amemseti vizuri sana.
God has set him very well.
Hata nyinyi mnasikia hizo habari njema.
And in fact, you are hearing the good news.
Sasa ikiwa tuko hapa asubuhi ya leo,
So if we are here this morning, let us seek.
tutafute. Hata wengine huenda mbugani,
Even people go to soothsayer.
sijui mchawi yuko wapi.
I don't know where the witch is.
Ukifika huko shetani anakungoja huko,
If you reach there, the devil is waiting for you there.
anachukua vitu vyake anaanza.
Then he takes his charms and starts shaking them.
Naona kuna mtu anapita pita hapa jioni jioni,
I think there is a person who passes all the time here during the evenings.
taire taire taire, ni kweli kabisa.
I'm trying, I'm trying, I'm trying. This is very true.
Haya, nikwambie, ni babako mdogo ndiye anakuroga.
Okay, let me tell you. It is your uncle who is bewitching you.
Fitina kali,
That is great discord.
na si yeye.
And he is not the one.
Mimi nilikuja nikawa mgonjwa wakati sijaokoka,
I fell sick one time. At the time had not come to salvation.
nikaambiwa nimerogwa na baba mdogo,
And I was told that my uncle was bewitching me.
na nilikuwa sijaokoka,
And I had not come to salvation.
lakini nikakataa kule moyoni.
But then inside my heart, I refused that.
Niko kazini hapa Rabai, Jumamosi nikiingia, naingia kwake kwanza,
I was working at Rabai. On Saturday, when I go home, I pass by his home first.
nampelekea sukari
Then I take sugar to him.
na chochote kile kingine nampatia.
And any other thing that I have, I give them to him.
Siku moja akaniambia,
So one day he told me,
maneno ndugu zako
the things that your brothers and other people, which they are talking,
na wengine wanayoyazungumza wewe usiyafate.
do not go according to that.
Babangu mdogo ananiambia hivyo na sijaokoka.
That is my uncle. He was advising me that way, and I had not come to salvation.
Ndivyo ilivyo hata leo,
And that's exactly how I am even today.
tumebeba kitu ambacho ni chukizo mbele za Mungu.
We are carrying things which is an offense before our God.
Una neno fulani tu.
You have something in you.
Musa akaambiwa, hata bahari umepasua, umefanya mambo mengi, lakini bado kuna kitu.
Moses was told, you can even divide the sea. You have done so many great things. But then again, there is something.
Vua viatu vyako.
Put off your shoes.
Unaona?
You see,
Wewe unaangalia macho ya watu, unaangalia maisha ya watu, sijui itakuweje.
you are looking at the eyes of people. You are looking at the lives of people. I don't know what will happen.
Kuna kitu ndani ya mtu, ndugu zangu,
There is something inside a person, my brothers,
na kitu hicho ni cha kukukosesha wewe na Mungu,
and that thing makes you differ with God,
maana utakuwa kinyume na la Mungu.
because you shall be contrary with the word of God.
Musa akaambiwa, vua viatu vyako.
So Moses was told, put off your shoes.
Hakusita, akavivua.
He did not hesitate. He put them off.
Hata hii Jumapili ya leo, wewe nao unaweza ukavua vyako,
And even this Sunday, you can also put off your thing.
kama ni fitina, kama ni uongo, kama ni uchungu, ni kukataliwa yako maishani mwako, vua kiatu chako, usichukie watu, na Mungu atakuinua tena maradufu.
If it is discord, if it is lies, if it is bitterness, or maybe rejection, that is in your life. You put off that shoe. Do not hate people. And God will uplift you more than 2 times.
Waraka wa Yohana wa kwanza
The first epistle of John, chapter 2.
mlango wa pili, wa kwanza au wa pili?
First epistle or second epistle?
Mlango ni wa pili
Chapter 2,
mstari wa 15.
verse 15.
Hamjapata?
Have you got first epistle, chapter 2, verse 15?
Msipende dunia, ndio neno hilo liko hapo.
Do not love the world.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him.
Usipende dunia.
Do not love the world.
Unatembea, unaenda kanisani.
You are walking. You are going to church.
Mungu anatuonya,
But God is warning us.
mwanangu, ujihadhari, usipende dunia,
My son, be careful, do not love the world.
maana dunia inapita, na kama nao unashikana dunia utapita.
Because the world is passing. And if you hold to the world, you are going also to pass.
Kitu kinachomsumbua mtu ndani ya mtu,
The thing that troubles a man,
hicho hicho ndicho kitamtesa mwisho akose kuingia kwa la Mungu.
it is the thing that is inside you that will give you trouble until you fail to enter into God.
Lakini ukikubali kule moyoni,
But if you agree in your heart, just reprove yourself at this time.
ujirudi tu saa hii, mimi nimebeba nini moyoni mwangu?
What am I carrying in my heart?
Mbona neno la Mungu ni ahadi, na mimi ahadi zako Mungu sizioni.
Why is it that the word of God is a promise? And I'm not seeing the promises of God.
Ahadi nilionayo ni ya mateso,
The promise that I have is of persecution.
nasumbuka, sipati usingizi, unachukia watu, unasingizia watu,
I'm getting trouble. I don't sleep well. I'm hating people. I'm accusing people.
unakaa chini, unasengenya watu.
You are sitting down to backbite people.
Umesahau Mungu anasema akaye chini na msengenye ndugu yake
You are forgetting that God is saying, whosoever sits down and backbites his brother
atatoa hesabu,
will account for that.
atatoa hesabu.
Will account for that.
Mungu anataka kufanya kazi, lakini anasema ondoeni miungu hapa mbele yangu,
So God wants to work, but again he's saying, remove all the gods which are before me.
msipende dunia.
Do not love the world.
Kama ulikuwa unapenda dunia,
If you love the world,
kupenda ni kitu tofauti sana.
loving is something very different.
Kwa watu hujionyeshi,
To people, you don't show yourself.
lakini ukiwa pande ile
But if you're on that other side, you are showing yourself that you are from this side.
unajionyesha pande ile. Ndio Mungu anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo
That's why God is saying, do not love the world, neither anything that is in the world, in this world.
katika dunia. Sasa ni wewe mchana huu wa leo, ni kitu gani neno la Mungu linapofundishwa?
So now it's up to you this afternoon. What thing is that the word of God is teaching you?
Wewe kule moyoni kuna nia nyingine,
In your heart, there is a different mind.
kuna nia nyingine, lakini hujulishi,
There is a different mind. But then you're not informing that.
ukasema mimi ninaposikia neno la Mungu
You're saying that whenever I hear the word of God,
huwa nina hili na hili na hili.
I normally have this and this and this.
Ndio Musa akaambiwa umefanya kazi kubwa, lakini vua viatu vyako.
That's why Moses was told, you have done a great job, but then again, put off your shoes.
Hasa watu wa Mungu ni kuvua viatu.
So people of God have to put off their shoes.
Hasira na uchungu ni viatu,
Anger and bitterness, that is your shoe.
na fitina na wivu.
And discord and jealousy.
Hiki ni kiatu hiki.
This is now a shoe.
Hiki ni kiatu kinataka kufuliwa.
This is a shoe that you must put off.
Mimi nimevaa viatu na nikitoka hapa naenda kufua mwenyewe,
I have worn my shoes, and from here I'm going home to put them off.
niweke hapa.
Then I put them somewhere.
Kilicho kwenye viatu saa hiyo hakinioni,
Whatever is in that shoe does not see itself, but then God is seeing it.
lakini Mungu anaona. Je, mtafua viatu?
Then are you ready to put off your shoes?
Si kwamba hujui kuomba,
It's not that you don't know how to pray.
hata wengine hukesha.
You normally pray the whole night.
Sema Mungu, mbona unanikataa?
You say, God, why are you rejecting me?
Na hata juzi nilitoa hivi na nikatoa hivi, nikamnunulia shamba mke wangu.
And even recently I gave out this and I gave out that. I bought a land for my wife.
Mungu anasema ni sawa.
God is saying all that is all right.
Sasa vua kiatu, uzidi kumnunulia mashamba huyo mkeo.
Now put off that shoe so that you can continue buying land for your wife.
Kitu cha kukosesha ni kile kilichovaliwa moyoni, kinatatiza.
The thing that is making you amiss is what you are wearing in your heart. It is giving trouble.
Unaweza kuona neno la Mungu linanenwa,
You may hear the word of God spoken.
si kwamba nalenga kufanya kulala kanisani,
It's not that you are aiming at sleeping inside the church.
hata umekuja usikize neno la Mungu, lakini kuna kiatu hapo kinakufanya ulale.
You have come here to listen to the word of God. But then there is a shoe there which is making you to sleep.
Dawa yake ni kuvua.
And the remedy is to put it off.
Achilia, samehe.
You pardon and forgive.
Umevua hivi, na lolote ukiliomba saa hiyo
You have put off that way. And anything that you pray at that time,
tayari Mungu anakujibu.
already God will answer you.
Mungu anakujibu tayari, kwa sababu umekubali kuvua.
God will answer you because you have accepted to put off.
Silengi kiatu ulicho nacho.
I'm not aiming at the shoe you are wearing. No.
Hivyo ni viatu vyetu tunavaa tusichomwe na jua na miba.
Those are our shoes that we wear to be protected from sun and other things.
Lakini kuna kiatu cha kukosesha,
But then there is a shoe that is an offense.
kujiona we unafaa, kujiona unajua.
Showing yourself or seeing yourself that you are better. Seeing yourself that you know.
Sasa ni kiatu kivuliwe ili Mungu apate nafasi ya kufanya kazi.
Now that is a shoe you must put off so that God can get a chance to work with you.
Vua biashara ulio nayo, Mungu aitakase
You put off that God may sanctify the business you are doing so that he may uplift it 2 times.
tena aiinue maradufu. Ayubu alikuwa mdhaifu sana,
Job was so weak indeed.
lakini kitu cha ajabu,
But something wonderful,
watu wakaenda kwake.
people went to him.
Kwanza alianza mkewe, ndugu, nakusihi umkufuru huyu Mungu ufe wewe.
In fact, the wife began, "Brother, I'm beseeching you. You blaspheme this God so that you may die.
Hata hawanitii moyo.
You are not even encouraging me."
Haya, imebakia tu aseme waume ni wengi, nitaolewa.
Now, what is remaining for him to say? There are so many men, I'll get married.
Ayubu akajua na mawazo kama hayo,
Then God knew that she has that idea.
akasema sasa ikiwa sisi tutapata mazuri
Then he said, if you are going to get what is good at all times,
kila wakati, haya mabaya yatakuwa ya wakina nani?
then where will these bad things go to?
Unaona, mtu ambaye kiatu hakikai huko kwake
You see, as somebody who does not have a shoe in him,
akakivua tayari.
he already put off that shoe.
Watu wakaenda kumfariji Ayubu,
So people went there to comfort Job.
wakaenda wakazungumza kando na lile lengo la Mungu.
They went and spoke contrary to the aim of God.
Akaambiwa sasa, nimewaagiza mkafanya kazi, mmeharibu.
Then he told them, now, I have instructed you to go and work, but then you are spoiling.
Haya, sasa mtatoa faini, kila mtu ng'ombe moja moja.
Now you are going to give a fine. Everyone one bull.
Si ameokoka huyu?
Now this man is saved.
Aliokoka, ndio hivyo anataka kuokoa.
Yes, he's saved. And that's why he wants to save again.
Sasa kinachomtesa mtu, kinachomsumbua mtu, hata yale anayotaka hayapati,
So the thing that persecutes a person, the thing that gives a man a trouble, even whatever he wants does not come to you.
jibu ni hili, ni kitu kiko ndani ya kila mmoja
This is now the answer. It is something that is right inside our hearts.
mwenyewe.
You personally,
Watoto huchapwa na wazazi wao, wachapwa, akalia, mama, sitarudia tena, sitarudia.
children are normally whipped by their parents. They are whipped. And then the child cries, "My mother, I will not repeat it again. I will not repeat it.
Ni kweli nyama nimekula mimi, lakini sitarudia.
It is true that I'm the one who ate the meat, but I will not repeat it."
Kilicho ndani yake, amefuata dunia, dunia ndiyo hiyo,
What is inside him? He loved the world, and that is now the world.
anakula viboko sasa.
Now he's being whipped.
Sasa tutafuteni watu wa Mungu.
So let us seek, we people of God,
Kizuizi ni nini?
what is now the hindrance?
Kama tuko kanisani, tuko kanisani,
If we are in the church, we are always in the church.
tunafanya kazi za kanisa.
We are doing the work of the church.
Huu ubaya unatoka wapi?
Then where is this evil coming from?
Hebu soma tena hiyo kitabu.
You read again the same place.
Imetuchelewesha kupata mazuri yetu.
We have become late in getting our good things.
Hiyo roho ambayo naizungumza saa hii.
This spirit has made it late for us to get our good things.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him.
Kumpenda Baba,
Loving the Father,
umechukia dunia.
you are hating the world.
Na anaheri mtu yule
And blessed is the one
ambaye haifuati dunia.
who does not go according to the world.
Hivi Roho Mungu anazungumza, hata tukifika dakika fulani au saa fulani,
So now the Spirit of God is talking, even after maybe some minutes, or maybe at a certain hour,
tuende tumuombe Mungu,
we are going to pray to God.
kila mtu atajibiwa hapa.
Everyone will be answered here.
Sisi tunataka hivyo, kila mtu atajibiwa.
We all want that. Everyone will be answered.
Pendo
Love
hufunika wingi wa mabaya.
will cover so many evil.
Hata mimi niko hapa nahubiri, nimekaa,
I'm here preaching while seated.
yote ni pendo hili.
And all that is love.
Utakuja niona nimeinuka natembea,
You are coming to see me standing up and walking.
sema imekuweje tena?
And I'm not lazy again.
Ni sababu ya pendo, ya kile kilicho ndani.
It's because of love. Because of the thing that's inside.
Ndio Mungu anafanya kazi hapo hapo.
That is what is working right there.
Oh, haleluya!
Hallelujah. So
Mungu si mtu.
God is not a man.
Mungu si mtu.
God is not a man.
Nazungumuza
I'm saying this
kuhusu roho iliyo ndani ya mtu.
concerning the spirit that is inside you.
Mungu anasema usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
God is saying, do not love the world, neither anything that is in the world.
Mungu anasema huo.
God is saying that.
Amen.
Amen.
Na waomba ndugu zangu,
And I'm beseeching you, my brothers, that may God enable us this day of today.
Mungu atujalie siku hii ya leo. Tulikuwa tunalaumiana, fulani ni mbaya hivi, hata hana amani na mimi, hana furaha na mimi,
We were blaming one another. So and so is bad this way. He does not have peace with me. He does not love with me.
lakini mbona unapenda dunia
But then why are you loving the world and the affairs in the world?
na maneno yaliyomo? Mwingine akianza kazi ya kusengenya,
Another one, when you begin the work of backbiting,
utasahau kwamba huyu ni mtu wa kanisa.
you will forget that this man belongs to the church.
Haya sasa, mbona kiatu hicho kinakutatiza?
Then why is that shoe giving you trouble?
Maana kile kitu kile cha kukukosesha wewe na Mungu.
Because that thing which is offending you with God,
Mungu alimwambia Musa, vua.
God told Moses to put off.
Ikiwa utavua hata wewe leo,
And if you are also going to put off today, that the Spirit of God enters into you.
Roho wa Mungu aingie. Roho wa Mungu aingie ndani ya kila mtu
The Spirit of God enters into every one of us.
leo hapa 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 hapa.
Today, where we are here, the devil will run away.
Shetani ataenda kabisa. Ndugu zangu, neno tu, usipende dunia,
Sure, my brothers. So the word is, do not love the world,
maana dunia inapita na mambo yake.
because the world is passing with its affairs.
Sasa ukiifuata wewe nao utapita.
So if you follow the world, you're also going to pass with the world.
Siku moja nilikuwa navuka mpaka.
One day I was crossing the border.
Sasa kuna maaskari pale, tunafahamiana.
So there was security men there. I was knowing them.
Kuna mmoja alikuwa amekuja juzi hapo,
There was one who had been transferred there recently,
na mimi nilikuwa sikuchukua kile kitabu cha chanjo.
and I had not carried my vaccination book.
Akaniona niko laini na kitabu sina, akaniita,
So he saw me in the queue, and I didn't have that vaccination book. Then he called me.
salimia.
He greeted me.
Oh, wewe unaitwa fulani eh.
Oh, you are so and so. Yes.
Ah, nipe kile kitabu.
Okay, give me that vaccination book.
Na mimi nilikuwa sikubeba, kiko nyumbani huko.
And I had not carried it. I had forgotten it at home.
Nikaona nimwambie kweli tu.
So I thought it better to speak the truth.
Kaambia sio kwamba sina, ninacho, lakini kimesahau kwa nyumba.
I told him, it's not that I don't have. I have it, but then I've forgotten it at home.
Lakini wewe si wewe ni mhubiri,
But you are a preacher.
huyajui yale yaliyo humo.
Don't you know what you're supposed to do?
Nakamwambia ukiniambia nitajua.
I told him, if you tell me, I'll know it.
Haya, mimi nimeambiwa kitabu kiko wapi, niseme najua.
Okay, I have been questioned, where is the book? And then I pretend to be knowing.
Ukiniambia nitajua.
If you tell me, I will know.
Basi alirudi akawa rafiki yangu zaidi,
Then he became my friend, my great friend, because I put off my shoes.
maana nilivua kile kiatu. Hata leo, hata sasa.
And even today, and even at this time, one day,
Siku moja nikamuona
I saw him.
yani yuko tu kwa kazi tu,
He was there working,
lakini haendi vizuri, kumbe ana mipango mingine.
but he was not doing the work well, and he had some other plans.
Haya, nimwache hivyo huyo.
Oh, I forgot him that way.
Rudi, rudi, rudi kwa kitabu chetu usome.
Now let us go back to the book and read.
Soma hapo hapo tena.
You read the same place again.
Askari yule tukamaliza mambo yake.
We finish the affairs with that soldier.
So, endelea.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him.
Mimi ilikuwa yangu ni salamu,
I was only greeting you.
na salamu ya Mungu iko namna hiyo.
And that is the greeting of God.
Hapo nimefika hapo, sitaendelea, lakini nimwachie nafasi mhubiri.
There, I have come to that point, and I'm not proceeding further than that. But let me give this chance to the preacher.
Lakini kabla hajaanza, neno ni hili: usipende dunia wala yaliyomo katika dunia, maana dunia inapita.
But before he begins, this is now the word. Do not love the world, neither the things that are in the world, because the world is passing.
Unaona mabaya, maana unaifuata hiyo dunia.
You are seeing the evil things because you are following the world.
Hufaulu, maana unaifuata hiyo dunia.
You are not successful because you are going according to the world.
Nimekupa hili, watu wa Mungu mlio hapa, mhubiri yeye Mungu amempanga tangu juzi,
I have given you this hint. People of God who are here, the preacher has been prepared since the other day.
lakini mimi nilikuwa niwape salamu kutoka kwa Mungu mwenyewe,
But I was to give you the greetings from God so that
ili kusudi mpate yale mlioahidiwa.
you may get whatever has been promised for you.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I'm so grateful to God indeed.
Sijui kama mtafurahia.
I don't know whether you'll be cheerful.
Mhubiri atamaliza hiyo huduma,
The preacher will finish what is remaining.
lakini ni usipende dunia, acha dunia,
But do not love the world. Forsake the things of the world.
fuata la Mungu.
You follow the word of God.
Kama ulikuwa hujaanza tabia kama hiyo,
If you had not begun such habits, then you begin it today.
uanze leo na Mungu atakuwa pamoja nasi.
And God will be together with us.
Amen.
Amen.
Je, mhubiri yuko tayari? Anakuja sasa.
Oh, the preacher is ready coming to you.
Ni baraka hizo, ni baraka kubwa.
And that is a blessing. That is a great blessing.
Wahubiri wawili,
Two preachers.
si ni maajabu hayo?
That's something wonderful.
Maajabu kuonyesha tukivua kiatu
Showing that once we put off the shoes, there are so many good things that will come to us.
kuna mazuri mengi tutayapata. Kwa hivyo hivi,
So right now,
hata kama mumeomba, nitakuwa na ombi kidogo tu, tufunge macho.
even if you have prayed, I shall have a prayer. Just a short one. Let us all close our eyes.
Baba Mungu, nakushukuru katika jina la mwanao. Tazama ibada hii na ikabidhi mikononi mwako pamoja na watu wako. Najua Mungu ulianza kazi, ulisema utatimiza. Baba tujalie, Baba tujalie kuyaacha yale yasiyofaa, tukuinue wewe ujuaye mema yote ya dunia hii, maana mwenye mema hayo ni wewe Mungu uishie milele. Bwana, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kuleta watu wako asubuhi ya leo, na tayari ukawa umeona hali iliyoko, watu wana nia zao nyingine, ndio sababu ukazungumza nasi. Nashukuru Mungu Baba wa mbinguni, najua tayari Baba umeanza kazi katika maisha ya watu wako kuanzia sasa. Sante Baba kutenda, sante kwa kuwaondolea moyo huo na kuwapa moyo wa kukufuata wewe badala ya kufuata dunia. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Nashukuru maana umekubali hili ombi. Nashukuru katika neno lako, najua umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi ni hilo.
So that's what I have.
Haya, mhubiri ataendelea na ibada yake na itakuwa nzuri sana, maana Mungu ametuokoa.
Okay, preacher will continue with his service. And will be so nice indeed. Because God has already saved us.
Amesema tusipende dunia, dunia inapita na mambo yake,
He has told us not to love the world. Because the world is passing with its affairs.
na nafikiri hapo tumekubaliana
And I am sure we are in agreement.
kupenda dunia kuliko kupenda Mungu, na dunia inapita na mambo yake.
Loving the world more than loving God. And the world is passing with its affairs.
Karibu mhubiri.
Welcome, preacher.
Ana mawili, ana moja, nafasi ni yake.
This is now the chance for the preacher.
Nawaomba tusimame.
Let us all stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo tumesimama, tufunge macho.
Now that way we are standing up, let us close our eyes.
Kila mmoja aombe Mungu.
Everyone to pray to God.
Mwambie Bwana Yesu, niondolee roho ya kupenda dunia ambayo ndiyo kizuizi cha mema yangu, kama ulivyonena ndani ya mtumishi wako.
Tell the Lord Jesus Christ, remove me the spirit of loving the world, which is the hindrance of my good. Exactly as you have spoken, you said your servant.
Kila mmoja muombe Mungu amwanzilishe.
Everyone to pray to God, the God of the founder mother.
Mwambie Bwana Yesu, umeniona katika mtumishi wako, mimi ni mtu wa kuipenda dunia, ndio maana na vizuizi vingi vya mema sipati.
Tell Jesus Christ, you have seen me through your servant, that I am loving the world. That's why I have so many hindrances in my life.
Hebu tumuombeni Mungu jamani.
Let us all pray to our God.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru kwa ujumbe huo ambao umempa mtumishi wako Baba. Sante, umeona wewe Mungu wa mwanzilishi ujumbe huo Baba, umetuona Baba, tunaishi na ya dunia na hiyo ndiyo kweli.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Sante Mungu wetu kwa neno lako Baba.
Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uwezo, Baba mwenye mamlaka.
Sante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa ujumbe huo Baba. Umeona Baba wa mbinguni, ndani tunaishi na ya duniani. Ponya Baba, Umjalie kila mmoja kupenda kweli, kuipenda kweli, kuipenda kweli. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante Mungu wa mama mwanzilishi, ni asante Mungu wa mama mwanzilishi. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Ni asante Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakushukuru. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante Mungu wa mama mwanzilishi. Tunakushukuru kwa neno lako Baba, kutuponya roho ya kuipenda dunia ndiyo kitu cha mema huo. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante Mungu wa mama mwanzilishi, kutuponya na roho ya kuipenda dunia, kutuponya na roho ya kuipenda dunia, kutujalia kupenda kweli, kutujalia kupenda kweli. Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba wa mbinguni, kutujalia roho ya kuipenda kweli, kutuponya kila kitu cha mema, kuipenda dunia.
Shukuru Bwana kwa unaniokoa, nakushukuru Bwana.
Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wa mama, tunakushukuru. Asante Mungu wa mama, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa missionari, umeona tuna mabaya mengi, maana tunakupenda dunia moyoni mwetu, hakuna kupenda Mungu. Umejaa manung'uniko na kulaumu na chuki. Ni dunia hiyo, ni viatu hivyo. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru kutujalia kuvua viatu, chuki na manung'uniko. Tunakushukuru Baba kutimiza, tunakushukuru Baba kutimiza. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, ni asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa ujumbe huo umempa mtumishi wako. Asante kutuponya roho ya kupenda dunia. Asante Baba, tunakushukuru kwa ujumbe huo. Asante Baba, amen. Haleluya.
Hallelujah.
Tunamsihi Mzee Zia afunge ibada kwa maombi.
Pastor Zia for a closing word of prayer.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru kwa ibada njema mchana wa leo, maana umeona Bwana tunateseka kwa sababu tuna roho ya kuipenda dunia na mambo yaliyomo duniani. Bwana, ninakushukuru kwa kila aliyekulilia, nami nimemuumbia Bwana kuikataa kule kuipenda dunia na kukupenda wewe Bwana, na kukupenda wewe Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa kujalia kila mmoja roho ya kukupenda wewe Bwana. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana, Mungu wa mama mwanzilishi, nyumba ya mwanzilishi wako Baba ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako ukaifunike na utukufu wako Bwana. Tunapofumukana Mungu wa mwanzilishi Bwana, ukatuongoze, ukatulete kwa amani, ukaturegeshe Bwana mahali tulipotoka kwa njia ya amani, ulinzi na usalama kutoka kwako Bwana ukawa juu yetu. Baba, tumeifunga ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa turegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama.
Karibu.
Asante sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.
Tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake Mungu wa zamani. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu, tufurahi tena. Wadada, tufurahi tena tumsifu,